Things that have not worked for some years.
Najua labda kuna mambo ambayo hayajatendeka kwa miaka fulani.
Even me, there are things that I've been striving to do.
Hata nami pia kuna mambo ambayo nimekuwa niking'ang'ana kufanya.
But I know God has a plan and a purpose for our lives tonight.
Lakini najua Mungu ako na makusudi kwa ajili ya maisha yetu usiku wa leo.
As the theme has been declared,
Vile ambavyo mada imetangazwa,
2026 is our year to arise and build.
mwaka huu ni mwaka wetu wa kuinuka na kujenga.
We are going to build with faith as our foundation.
Tunaenda kujenga imani ikiwa msingi wetu.
Without faith, it's impossible to please God.
Bila basi imani ni vigumu kumpendeza Mungu.
Christ as our cornerstone,
Kristo kama jiwe letu la pembeni, tutaweza.
we shall be able to make it. Hallelujah.
Amen.
We shall be able to make it.
Tutaweza.
Yet when Christ has taken a center stage
Yesu anapochukua sehemu ya katikati katika maisha yetu kama jiwe la pembeni, chochote ambacho tutajenga kitafaulu.
in our lives as the cornerstone, whatever that we shall build shall be able to succeed. Let us read in the Bible, in the book of Nehemiah.
Tusome katika Biblia kitabu cha Nehemia.
We are reading Nehemiah chapter number 2.
Tunasoma Nehemia 2.
We are reading from verse 17
Tunasoma kuanzia mstari wa 17.
and 18.
17 na 18.
We'll read in Kiswahili.
Tutasoma katika lugha ya Kiswahili. Biblia inasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tuliyo nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu, ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
And so they strengthened their hands for this good work.
Wakatia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
The Bible says, Nehemiah heard about the situation of the city of Jerusalem and the wall.
Biblia inasema Nehemia alisikia hali ya mji wa Yerusalemu na ukuta,
And he was so much grieved.
na akahuzunika sana.
He desired to see that that city is built again.
Akatamani kuona mji ule umejengwa tena.
He desired to see that wall is erected again.
Alitamani kuona ukuta ule umejengwa tena.
They had been taken captive to Babylon.
Alikuwa amechukuliwa mateka.
But now the time came.
Lakini wakati ukaja,
I want you to go faster with me, please. The time came when the wall of Jerusalem was crumbling down.
ukuta wa Yerusalemu ilikuwa inaanguka.
And there was nothing to be done.
Na hakukuwa na chochote cha kufanyika.
There was nobody who remained in Jerusalem who had the power and the victory to do the work.
Hakuna yeyote alikuwa anasalia pale ambaye alikuwa na nguvu ya kufanya ile kazi.
Everybody was taken captive.
Kila mtu alikuwa ametekwa nyara.
They had taken captive to Babylon.
Walikuwa wamepelekwa Babiloni.
Nehemiah being one of them.
Nehemia kuwa mmoja wao.
And the team who were in Israel.
Na wale ambao walikuwa Israeli.
And everybody was under captivity.
Na kila mtu alikuwa ametekwa nyara.
But there are many remnants who remained there.
Lakini kuna wale ambao walikuwa wamesalia.
They had nothing.
Hawakuwa na chochote.
They had no resources.
Hawakuwa na rasilimali.
They had no money.
Hawakuwa na pesa.
They had no vision to build that wall again.
Hawakuwa na maono kujenga ule ukuta tena.
But the word of God came to Nehemiah and told Nehemiah, it's time for you to leave the palace and go and build.
Lakini neno la Mungu likamjia Nehemia na akamwambia Nehemia, ni wakati wako utoke ikulu na uende ukajenge.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
God has given us an opportunity.
Mungu ametupatia fursa.
As we have entered 2026, there are things that you never did.
Vile ambavyo tumeingia huu mwaka, kuna mambo ambayo hukuweza kufanya.
God is saying, arise and build.
Mungu anasema inuka na ukajenge.
There are dreams that God gave you.
Kuna vitu ambavyo Mungu alikupa.
There are dreams that God gave you.
Kuna ndoto ambazo Mungu alikupa.
There's a vision that God has given you for your family.
Kuna maono ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya familia.
God is saying, it's time to work on that vision.
Mungu anasema hivi, ni wakati wa kufanyia kazi
That business, it's time for you to start working on it.
hiyo biashara. Ni wakati wa kuifanyia kazi hiyo ndoa.
That marriage, it's time for you to start working on it.
Ni wakati wako wa kufanyia kazi
That which you desired, God is saying, arise and build.
kile ambacho ulitamani. Mungu anasema hivi, inuka na ukajenge.
Because the place where we are,
Kwa maana mahali tulipo ni mahali ambapo hapako sawa.
it is in a mess. Listen to what the Bible is saying.
Sikiza vile Biblia inasema.
Then said I unto them, you see The distress that we are in.
Akamwambia hivi, Unaona shida ambayo tuko ndani.
How Jerusalem lies in waste,
Vile Yerusalemu imekaa bila kazi
and the gates thereof are burnt with fire.
na malango yake yamechomwa na moto.
Come, let us build up.
Kuja ili tukajenge tena.
Come, let us build up the waste places.
Kuja tukajenge tena mahali ambapo pameachwa bure.
There are people here who have been struggling with their family.
Kuna watu ambao wamekuwa waking'ang'ana na familia zao.
Last year, things were not working.
Mwaka uliopita mambo yako yameenenda vizuri.
Your marriage was in turmoil.
Ndoa yako ilikuwa katika shida.
Your business was not working.
Biashara yako haikuwa inafanya kazi.
Your children were not obedient to you.
Watoto wako hawakuwa watiifu kwako.
You were not going to church.
Hukuwa wanaenda hata kanisani.
You were not committed to the things of God.
Hukuwa umejitolea kwa mambo ya Mungu.
But God is saying, 2026, arise and build that fallen wall.
Lakini sasa Mungu anasema mwaka huu wa 26 inuka na ukajenge
That fallen wall.
Ukuta ambao umeanguka.
God is saying, you can do it.
Mungu anasema unaweza tengeneza.
It's not God who's going to build it.
Sio Mungu ambaye atajenga.
You have what it takes.
Ni uko na kile ambacho kinatakikana.
You have what it takes.
Uko na kile kinachotakikana.
You can restore your marriage.
Unaweza rejesha ndoa yako.
You can restore your place of work.
Unaweza rejesha mahali pako pa kazi.
You can restore your business.
Unaweza rejesha biashara yako.
You can restore your faith.
Unaweza rejesha imani yako.
We have some of us who are seated here.
Kuna wengi wetu ambao tumeketi hapa, ulipoteza hata tumaini.
You lost hope. You said it cannot happen.
Ukasema haiwezekani.
God is saying, arise and build.
Mungu anasema hivi, inuka na ukajenge.
Arise and build.
Inuka na ukajenge.
Just as God was speaking to Nehemiah,
Vile ambavyo Mungu alinenea Nehemia, ilikuwa inaonekana haiwezekani.
it looked impossible. Just like today you are saying, where will I start?
Kama vile ambavyo unasema, utaanzia wapi?
I don't have money.
Sina pesa.
I don't have people.
Sina watu.
But God is saying, at my word, 2026, arise and you shall be able to build.
Lakini basi Mungu anasema, na katika neno langu, mwaka 26, inuka na utaweza kujenga.
The strength is inside of you.
Nguvu ziko ndani yako.
Why is it that God never came to Nehemiah and said, come, I've already built it?
Kwa nini basi Mungu hakuambia Nehemia kwamba kuja tayari nishajenga?
God wants you to participate in his kingdom.
Mungu anataka uhusike katika ufalme wake.
That's why you have seen 2026.
Ndiposa amekuwezesha kuona huu mwaka 26.
I am speaking to somebody here who has given up in life.
Nimeongea na mtu hapa ambaye amepoteza tumaini katika maisha.
And you came to church today just because you wanted to come to church.
Na umekuja kanisani siku ya leo kwa sababu labda ulitaka tu kuja kanisani.
You didn't want to stay at house when people are moving to the next year.
Haukutaka kukaa nyumbani wakati ambapo watu wanavuka mwaka.
You just came because people are going to church.
Wewe ulikuja tu kwa sababu watu wanakuja kanisani.
I am here to tell you, you have what it takes.
Niko hapa kuambia hivi, uko na kile ambacho kinahitajika.
Arise and build.
Inuka na ukajenge.
Arise and build.
Inuka na ukajenge.
Just like Nehemiah.
Vile ambavyo Nehemia akasema, siwezi keti hapa.
Nehemiah said, I cannot sit here. I must go back to my people.
Lazima niende kwa watu wangu.
And as I go there, I have an assignment.
Na ninapoenda pale, niko na kazi.
And my assignment is to build.
Na kazi yangu ni kujenga.
There are walls that are broken.
Kuna kuta ambazo zimevunjika.
God is saying, it's your responsibility.
Mungu anasema ni jukumu lako.
Arise and build.
Inuka na ukajenge.
Arise and build.
Inuka na ukajenge.
Arise and build.
Inuka na ukajenge.
Listen to what the Bible says in verse number 18.
Kia vile ambavyo Biblia inasema katika mstari wa 18.
Then I told them of the hand of my God which was good upon me.
Nami nikawaambia juu ya mkono wa Mungu ambao ulikuwa mwema juu yangu.
The hand of the Lord has been good upon you.
Mkono wa Mungu umekuwa mwema juu yako.
That's why you are not dead by today.
Ndio sababu wewe uko mzima leo.
When you go back home
Unaporejea nyumbani asubuhi,
in the morning, you'll hear even the stories of people who died yesterday,
utasikia hata kuna watu ambao walifariki jana.
who never made it today.
Hawakuweza hata kuvuka mwaka.
They never saw 2026.
Hawakuona huu mwaka 26.
But God has given you this opportunity.
Lakini Mungu amekupatia fursa hii.
And that's why God is saying, just as Nehemiah was testifying,
Ndiposa Mungu anasema vile ambavyo Nehemia alikuwa anashuhudia
the hand of the Lord was good upon me.
ya kwamba mkono wa Mungu ulikuwa mwema juu yake.
I want you to know that the hand of the Lord is good upon you.
Nataka ujue mkono wa Mungu ni mwema juu yako.
And that's why he has given you another opportunity.
Ndiposa amekupatia tena fursa.
What you are not able to do, God is saying, I want you to do it this time.
Kile ambacho hukuweza kufanya, Mungu anasema nataka ukakifanye mara hii.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu anataka kufanya biashara. This is the time to do business.
Huu ni wakati wa kufanya biashara.
Arise and build.
Inuka na ukajenge.
If you have had a problem with your children, this is the time to build that family again.
Kama umekuwa na shida na watoto wako, Ni wakati wa kujenga hiyo familia mara tena.
Arise and build.
Inuka na ukajenge.
If there is something that God wanted you to do in the ministry, this is the time to arise and do it.
Kama kuna kitu ambacho Mungu anataka ufanye kwa huduma, ni wakati wa kuinuka na kufanya.
As True Light Christian Assembly, we want to do things as never before.
Kama hili kanisa tunataka kufanya vitu, tunataka kwenda mahali ambapo hatujaienda.
We want to move to places we have never gone. We want to preach as never before.
Tunataka kuhubiri kana kwamba hatujahubiri, kwa maana Mungu ametupa fursa nyingine.
Because God has given us another opportunity. Arise and build.
Inuka na ukajenge.
We have people who have had a poor relationship
Kuna watu ambao mahusiano hayajakuwa mazuri
between you and your husband, between you and your wife.
kati yako na mume wako, kati yako na mke wako.
God is saying, I have given you another opportunity.
Mungu anasema hivi, nimekupatia fursa nyingine.
Arise and build that relationship.
Inuka na ukajenga uhusiano ule tena.
Build relationship.
Jenga ule uhusiano tena.
Create a good relationship between you and your children.
Fanya uhusiano mwema na watoto wako, kati yako na wazazi wako, kati yako na ndugu zako.
Between you and your parents. Between you and your siblings. You can do it because you have what it takes.
Unaweza tena, kwa maana uko na kile kinachohitajika.
Arise and build.
Inuka na ukajenge.
Arise and build.
Inuka na ukajenge.
Arise and build.
Inuka na ukajenge.
Build that testimony.
Jenga ushuhuda ule.
People have known you as a poor man.
Watu wamekutambua kama mtu ambaye ni maskini.
Even the poor call you poor.
Hata wale maskini wanakuita maskini.
I am here to challenge you.
Niko hapa kutia changamoto.
Arise and build.
Inuka na ukajenge, utapata jina.
You'll get a name because God is about to do a wonder.
Kwa maana Mungu anataka kufanya jambo kuu.
He wants to do a wonder among you.
Mungu anataka kufanya jambo kuu.
He wants to give you a new name.
Mungu anataka kupa jina jipya.
You shall go to places you have never gone.
Utaenda mahali ambapo hukuwa umefikiria.
You shall do things that you have never done.
Utafanya mambo ambayo hujaifanya.
The people who are building houses, they're just ordinary people.
Watu ambao wanajenga manyumba ni watu tu wa kawaida, lakini mkono wa Mungu ulikuwa mwema juu yao.
But the hand of the Lord was good upon them. I make this declaration to you.
Ninafanya tangazo hili,
May the hand of the Lord be good upon you.
wacha mkono wa Mungu ukawe mwema kwako.
May the Lord favor you in the land of the living.
Wacha kibali cha Mungu kawe nawe unapotoka hapa.
As you move out of this church, as we lay hands on you and speak favor upon your life, you shall succeed wherever you go.
Tunapokuwekea mkono na tunene kibali juu ya maisha yako, unaenda kufaulu mahali ambapo unaenda katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. You shall not struggle in this city.
Hautang'ang'ana mjini tena.
I told myself, because God has planted me in the city of Nairobi,
Nilijiambia mwenyewe, kwa maana Mungu amenijenga katika mji wa Nairobi,
I have what it takes to live in Nairobi.
niko na kile ambacho kinahitajika kuishi mjini.
May you believe what God is saying.
Ukaamini kile ambacho Mungu anasema.
You have what it takes to do what it takes in this city.
Uko na kile ambacho kinahitajika ukafanye katika mji.
Just arise and build.
Inuka tu na ukajenge.
If you hear a testimony of how Nairobi began,
Ukisikia ushuhuda vile mji huu ulianzishwa,
it was just a nobody, a no place.
ilikuwa tu ni mahali hakuna kitu.
It was just a wilderness.
Ilikuwa tu ni kama giza.
But somebody rose up and said,
Lakini mtu akainuka akasema, hapa basi nitajenga.
here I will build. And another one came and said, I'll build.
Mwingine pia akajiongeza.
And another one said, I'll come and build.
Mwingine akaongezeka.
Today we have a city called Nairobi.
Leo tuko na mji unaitwa Nairobi.
I am here to tell you, you have what it takes.
Niko hapa kuambia, uko na kile kinachohitajika.
Arise and build.
Inuka na ukajenge.
Do not despise yourself.
Usijidharau.
You can do it. You can make it.
Unaweza.
In that business, you can make it.
Unaweza. Katika hiyo biashara unaweza.
I have seen people coming from below, God lifting them up.
Nimeona watu wakitoka chini, Mungu akiwainua.
Who was Joseph?
Yusufu alikuwa nani?
Joseph was nobody.
Yusufu hakuwa mtu.
Even his own brothers, they despised him.
Hata ndugu zake wenyewe walimdharau na wakamuuza,
And they sold him in the land. And he went wherever he went.
na akaenda kule ambapo aliuzwa.
He was in a foreign land.
Alikuwa katika nchi geni, lakini katika hiyo nchi geni aliinuka na akajenga kitu kwa ajili ya ndugu zake ili wakaje wakaone.
But out of that foreign land, he rose up and built something for his brothers to come and see. I am here to tell you, as you are in this city,
Niko hapa kuambia vile ambavyo uko katika mji huu, unaweza alika ndugu zako wakuja waone kile ambacho umefanya, kwa maana mkono wa Mungu umekuwa mwema kwako.
you can invite your brothers to come and see what you have done, because the hand of the Lord was good upon you. May you receive that grace in Jesus' name.
Ukapokee neema hiyo katika jina la Yesu.
May you receive that grace in Jesus' name.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Hatutatembea tu katika nyumba za watu. Hata sisi tutajenga manyumba.
Amen.
Na hatutajenga ushago, tutajenga hapo mjini.
Amen.
Yaani wale ambao wanajenga mjini wako namna gani? Pastor, hata hii kanisa tunapata shamba hapa mjini.
Amen.
Na tunajenga kanisa hapa mjini.
Amen.
Because God has said, arise.
Kwa Mungu amesema inuka.
Arise and build.
Inuka na ukajenge.
Arising is your effort.
Kuinuka ni bidii yako.
Arising is your effort.
Kuinuka ni bidii yako.
Ni watoto tu ambao tunamshanga waende shule. Asubuhi ya leo, wacha nikuulize. Wewe mtu ambao umekuja hapa, nani anakuamshanga asubuhi?
Si wewe mwenyewe unaamka tu, alafu unaenda kuamsha wengine. I am here to challenge you.
Niko hapa kutia moto.
Arise in that strength and build.
Inuka na nguvu hiyo na ukajenge.
Arise and build. Do not despise that business.
Inuka ukajenge. Usidharau biashara hiyo.
It will start by giving you losses.
Itaanza na kupatia hata hasara.
But when you continue trusting God, believing God, you shall see changes.
Lakini unapoendelea ukimwamini Mungu, ukimwamini Mungu, utaona mabadiliko.
What was making loss,
Kile ambacho kilikuwa kinaleta hasara, mwaka wa 26 itaanza kuleta faida.
2026 will start making profit. Believe that word.
Amini neno hilo.
God is building your house.
Mungu anajenga nyumba yako.
God is building your relationship.
Mungu anajenga mahusiano yako.
Listen to First Corinthians.
Sikiza Wakorintho wa kwanza.
First Corinthians chapter 3 verse 11.
Wakorintho wa kwanza,
I'm about to finish
niko karibu kumaliza
because we want to pray for you.
kwa maana nataka kuwaombea.
First Corinthians 3 verse number 11.
Wakorintho wa kwanza 3:11.
For other foundation can no man lay than that which is laid, which is Jesus Christ.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo.
I thank God because the foundation is already made.
Na nashukuru Mungu kwa maana msingi tayari ushatengenezwa.
What is remaining is for you to build.
Kile ambacho kimebaki ni wewe kujenga.
Wale ambao wamefanya kazi ya mjengo mnajua. Ndio mjengo isimame, especially kama unajenga nyumba kubwa, lazima msingi ichimbwe. Na naambiwa ya kwamba wale ambao mmejenga, pesa nyingi zinaingianga sana kwa msingi ambazo hauzioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianza kujenga, pesa ambazo zinaenda kwa shimo alafu wanafunikia hautaona, ni pesa nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But God is saying,
Lakini basi Mungu anasema msingi tayari ushafanywa.
the foundation, I've done it. You don't need to lay any other foundation.
Hautaki kuwekeza msingi wowote.
The foundation I have laid.
Msingi tayari umewekwa.
The foundation I have already worked on it.
Msingi tayari ushafanywa kazi.
The foundation of your business is already done.
Msingi wa biashara yako ushafanywa.
Yours is just to arise and build.
Kazi yako ni kuinuka na kujenga.
Look at that.
Tazama hiyo.
God has already given you a foundation.
Mungu tayari ametupa
And that foundation is Jesus Christ.
Na msingi huyo ni Yesu Kristo.
Anyone who believes in Jesus, anyone who trusts in Jesus, there is nothing that's impossible.
Yeyote ambaye anamwamini Yesu, yeyote anayemwamini Yesu, Hakuna lisilowezekana.
The Bible says nothing is impossible with God.
Biblia inasema hakuna lisilowezekana na Mungu.
God was able to give Sarai a baby.
Mungu aliweza kumpa Sarai mtoto.
Nothing was impossible.
Hakuna lolote ambalo halikuwezekana.
Even though when you looked at everything, the life of Sarai was complicated.
Hata unapotazama maisha ya Sarai yalikuwa haeleweki, lakini Mungu akampa mwana.
But God gave Sarai a son. The foundation is already laid.
Msingi tayari ushawekezwa.
The foundation of your business is already laid.
Msingi wa biashara yako ushawekwa.
The foundation of your family is already laid.
Msingi wa jamii yako ushawekwa.
The foundation of your future is already laid.
Msingi wa hatima yako ushawekwa.
What you need is to arise and build.
Kila ambacho inahitajika ni wewe uinuke na ukajenge.
Because Jesus is on your way.
Kwa maana Yesu ako kwa njia yako.
Jesus is on your side.
Yesu ako upande wako.
You shall make it in Jesus' name.
Utaweza katika jina la Yesu.
The foundation of 2026 already laid.
Msingi wa 26 tayari ushawekezwa.
I am excited because the foundation for 2026 is already laid.
Nimefurahi kwa maana msingi wa 26 umewekwa.
Mine is to arise and build.
Langu ni kuinuka na kujenga.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu ako na ndoto 2026. Nataka nikupe nafasi unapo huwa tunasema kwamba we write what? Mwaka ikianza huwa tuna write what? Resolution. My friend, resolution right because the foundation is already laid.
Tayari msingi ushatengenezwa.
Hallelujah.
Amen.
Kama kuna mtu hapa ako na resolution ya kwenda ng'ambo, I want to tell you the foundation is already laid.
Msingi tayari ushawekezwa.
Yours is just to arise and build.
Wewe ni kuinuka tu na ukajenge.
Next year, time like this,
Mwaka ujao, wakati kama huu
we will meet here again.
tutakutana tena hapa.
Hallelujah.
Amen.
But we'll meet with testimonies.
Lakini tutakutana na ushuhuda.
And that will be 2027.
Takuwa mwaka wa 27.
We'll meet with testimonies.
Tutakutana kwa ajili ya ushuhuda.
Because there is no other foundation that has been laid other than the foundation of Jesus Christ.
Kwa maana hakuna msingi mwingine ambao unawekwa isipokuwa msingi wa Yesu Kristo.
We are building on Jesus Christ as the chief cornerstone.
Tunajenga kwa Yesu Kristo kama jiwe la pembeni.
If he being the chief cornerstone, our house will never fail.
Kama yeye ni jiwe la pembeni, basi nyumba zetu hazitaanguka.
Brothers, our house will never fail.
Ndugu zangu, nyumba zetu hazitaanguka.
Your dream will never fail. Your children will never fail.
Watoto wetu hawatarudi nyuma.
Your business will never fail.
Biashara yetu haitaanguka.
Because it's founded on the foundation of Jesus Christ.
Kwa maana imejengwa kwa msingi wa Yesu Kristo.
When we started this church, we started this church on the foundation of Jesus Christ.
Tulipoanza kanisa hili, tulianza na msingi wa Yesu Kristo.
And we started the church in a house.
Na tukaanza kanisa katika nyumba ya mpendwa.
That house was not a big house.
Hiyo nyumba haikuwa nyumba kubwa.
It was a two-roomed house.
Ilikuwa nyumba room mbili.
And it was a house of somebody.
Na ilikuwa nyumba ya mpendwa mmoja.
The first service we were meeting, some people were sitting on the bed.
Ibada ya kwanza watu wengine walikalia hata kitanda.
They pushed the curtain above, wakaeka peg, alafu tukakaa kwa kitanda na wengine tukakaa kwa kiti. That's how we started.
Hivyo ndivyo ambavyo tulianza.
But because the foundation was Jesus Christ, ours was to build.
Lakini kwa sababu msingi wetu ulikuwa Yesu Kristo, yetu ilikuwa kujenga.
And today we are here with you.
Na leo tuko hapa na nyinyi.
Can you appreciate Jesus?
Je, tunaweza mshukuru Mungu?
Can you appreciate Jesus?
Tunaweza mshukuru Mungu.
I want to tell you, God is lifting this ministry to the next level.
Nataka kuambia hivi, Mungu anainua huduma hii kwa kiwango kingine.
And it has not taken long.
Na haijachukua muda.
We just started 2016.
Tulianza mwaka wa 2016.
2016. And here we are today.
Na basi tumefikia hapa.
We have so many branches.
Tuko na
Branch churches.
makanisa mengine.
This is what God can do.
Hivi ndivyo ambavyo Mungu anaweza fanya.
I am saying this to encourage you that God is well able to do exceedingly abundantly above that which you think.
Nasema hivi kutia moyo ya kwamba Mungu anaweza kufanya zaidi ya jinsi ambavyo tunafikiria.
What you need to do, arise and build.
Kila ambacho unafaa kufanya, inuka na ukajenge.
Build your family.
Jenga familia yako.
Build that business.
Jenga biashara yako.
Build that dream.
Jenga ndoto yako.
Don't leave it at dream level.
Usijiweke kiwango cha chini.
Don't leave it at dream level.
Usikiweke pale kwa ndoto.
Just rise and do something.
Inuka na ukafanye kitu.
Just like Nehemiah did.
Kama vile Nehemia alivyofanya.
Nehemiah said the wall cannot remain like that.
Nehemia akasema kwamba kuta haitabaki hivyo.
We must build this wall.
Lazima tujenge kuta hii.
And he built that wall.
Na akajenga ukuta huo.
And things changed.
Na mambo basi yakabadilika.
I want to pray with you.
Nataka kuomba nawe.
The last verse I'm reading
Mstari wa mwisho naosoma kabla basi tuombe.
before we pray. Isaiah 60,
Isaya 60.
verse number 1. It's a common verse that we have read.
Ni mstari ambao wengi wetu tumeusoma.
Listen to what the Bible says.
Sikiza vile ambavyo Biblia inasema.
Isaiah 60,
Isaya 60.
verse number 1.
Mstari ni wa kwanza.
Arise, shine, for thy light is come, and the glory of the Lord is risen upon thee.
Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
I'll repeat again and let these words come upon you.
Tarudia tena na ukapate haya maneno.
Arise and shine, for the light is come upon you, and the glory of the Lord is risen upon thee.
Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Arise and shine, for the light is come, and the glory of the Lord is risen upon you.
Inuka uangaze, kwa kuwa nuru imekuja na utukufu wa Mungu umekuzukia.
Can somebody take these words as their own words?
Je, mtu anaweza chukua maneno haya kama yake binafsi?
Arise and shine.
Inuka uangaze.
When you arise, you will start shining.
Unapoinuka unaanza kuangaza.
But when you are seated down, you'll never shine.
Lakini unapoendelea kuketi chini utang'aa.
Unaweza kuwa na biashara nzuri ikiwa kwa akili yako, it will never shine. Lakini wakati utaienda alafu uweke pale nje, itaanza kuonekana.
Haitaangaza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa hapa wewe ni dada unataka kuolewa, ukikaa kwa nyumba yako ujifunikie pale, alafu unasema Mungu tuma bwanaume akuje, na umejifungia kwa nyumba kuanzia Januari mpaka Disemba, hautaonekana. Lakini ukitoka tu nje alafu uweke perfume, utembee hapo nje, utasikia mtu anasema because you are now shining.
Kwa maana umeanza kuangaza.
Wadada tumeshika hiyo.
Wadada, tumeshika hiyo? Umenyita hiyo? Arise and shine, for thy light has come.
Inuka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja.
2026 is our year to shine in Jesus' name.
Mwaka wa 26 ni mwaka wetu wa kuangaza.
2026 is a time to do things that we never did.
Ni mwaka wa kufanya mambo ambayo hatukuwa tunafanya.
Watch this space. I want to assure you that I want to run with this word.
Tazama, nataka kukimbia na maneno haya.
I want to make sure I build something.
Nataka kuhakikisha kwamba nimejenga kitu.
Hata kama ni nyumba ya nguruwe nitajenga. Hallelujah.
Amen.
I must build something.
Lazima basi nitajenga kitu.
I want to build something. Because God is saying, arise and build.
Nataka kujenga kitu. Kwa maana Mungu anasema inuka na ukajenge.
Build something.
Jenga kitu.
Build a relationship.
Jenga mahusiano.
Look for somebody.
Tafuta mtu.
Partner with somebody.
Fanya uhusiano na mtu.
Do business with somebody.
Fanya biashara hata na mtu.
Arise and shine, for your light has come.
Inuka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja.
As you move out of this place, going outside there, you shall shine in Jesus' name.
Unapotoka hapa, unapoenda huko nje, utaangaza katika jina la Yesu.
You shall shine in Jesus' name.
Utaangaza katika jina la Yesu.
Na wachawi hawatakuona katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yale ambayo ulishindwa kufanya mwaka uliopita, Mungu anakuwezeshea kufanya pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nataka tuweze kuomba sasa. We want to arise and shine because the Lord has given us this year.
Tunataka tuinuke na tuangaze, kwa maana Mungu ametupa mwaka mwingine.
Allow me to make this last declaration
Niruhusu nikafanye tangazo hili.
as we prepare to arise and shine.
Tunapojiandaa kuinuka na kujenga,
God has given us an opportunity.
Mungu ametupatia fursa mara nyingine.
Hallelujah.
Amen.
Arise from every limitation and stagnation.
Inuka kutoka kwa vipimo ama viwango na kurudi chini.
There are people who have been limited
Kuna watu ambao wamepimiwa kwa maana kwa ajili ya rasilimali.
because of resources. I want to tell you that arise from those limitations,
Nataka ukainuke kutoka kwa vipimo hivyo, kutoka kwa kurudi chini.
from that stagnation. You have been in one place for many years.
Umekuwa mahali pamoja kwa miaka mingi.
As we enter this year, I make a declaration that you shall be able to arise from every limitation and stagnation in Jesus' name.
Tunapoingia huu mwaka mpya, nafanya tangazo ya kwamba utaweza kuinuka kutoka kwa vipimo na kukua mahali pamoja katika jina la Yesu.
Number two declaration: arise and build in wisdom, in strength, and in divine favor.
Jambo la pili, inuka na ukajenge katika hekima, katika nguvu na katika kibali takatifu.
I pray that God will favor you wherever you go.
Naomba kwamba utapata kibali cha Mungu mahali popote ambapo utaenda.
You have been looking for a job and your face was not favored.
Umekuwa ukitafuta kazi na uso wako haujapata kibali,
There are people who are working and because they don't even have qualification.
kwa sababu kuna watu wanafanya kazi na hata hawajahitimu.
Why are they in those positions?
Kwa nini basi wanapata hizo nafasi?
Because the favor of the Lord was upon their face.
Kwa maana kibali cha Mungu kilikuwa juu yao.
May you receive that favor 2026.
Ukapokee kibali hiki huu mwaka, ya kwamba utaangaza mahali popote utakapoenda.
That you shall shine wherever you go. Watu watakuona na watakupenda. Watu watakuona na watakutaka. Na utapata biashara katika jina la Yesu Kristo. The year 2026 is our year.
Mwaka huu ni mwaka wetu.
Number 3 declaration.
La tatu,
My foundation in Christ is unshakable.
msingi wangu katika Kristo hautatingizika.
I shall not be shaken by circumstances.
Sitatingizwa na hali.
My faith will stand firm 2026.
Imani yangu itasimama wima mwaka huu wa 26.
I shall serve the Lord as never before 2026.
Nitatumikia Mungu zaidi huu mwaka katika jina takatifu la Yesu.
In Jesus' holy name. I want the praise and worship team to come
Kikundi cha maabudu kikaje hapa mbele, kwa maana tunataka kuombea watu mahali hapa.
because we want to pray for people here. As they come, I also want to ask the pastors to come.
Wanapokuja nataka pia wachungaji waje.
We will lay hands on you.
Tutawekea mikono,
And as we lay hands on you, we are not casting out demons.
na tunapowekea mikono hatutoi mapepo,
We are not casting out sickness.
hatutoi magonjwa.
But as we lay hands on you, demons will go.
Tunapowekea mikono, mapepo yatatoweka tu yenyewe, magonjwa nayo pia yatatoweka.
Sickness will go. The grace to build will come upon you.
Mahali pa kujenga patakuja.
You shall be able to build dreams that you have never built before.
Tutajenga ndoto ambazo hatujaijenga.
We shall build relationships.
Tutajenga mahusiano.
So if you are there, you want us to pray for you before you go.
Kama basi uko pale, unataka tukuombee kabla uende.
As you go back to your houses, you go with the grace of building, arising and building.
Unapoenda katika nyumba yako, Ukaenda na neema ya kujenga, kuinuka na kujenga.
May God favor you in Jesus' name.
Mungu akakupe kibali katika jina la Yesu.
Let's stand on our feet.
Tuinuke basi kwa miguu zetu.
Just stand on your feet as we sing together.
Tuinuke kwa miguu yetu tunapoimba kwa pamoja.
As we sing together, I want you just to make a prayer.
Tunapoimba pamoja, nataka tufanye ombi.
Just tell God, God of glory, this is a year that you have given me.
Ambia tu Mungu ya kwamba Mungu wa utukufu, huu ni mwaka ambao wewe umenipa.
I want to build something.
Nataka nikajenge kitu.
I want to build my relationship with God.
Nataka nijenge mahusiano yangu na Mungu.
I want to build my relationship with my family.
Nataka nikajenge mahusiano yangu na jamii yangu.
I want to build a business.
Nataka nikajenge hata biashara.
I want to build a house.
Nataka nikajenge hata nyumba.
I want to do something for you.
Nataka nikakufanyie kitu.
I want to go to school.
Nataka nikaenda hata shule.
I want to get married.
Nataka
All those things that you want God to do for you.
mambo yote ambayo unataka Mungu akakufanyia, ukayanene tu mbele za Mungu.
Just speak them unto the Lord. And thereafter you'll come here.
Na baada hapo utakuja hapa.
One by one we'll lay hands on you.
Moja kwa mwingine tutawekea mikono.
As we speak grace over your life.
Tunaponena neema juu ya maisha yako,
And I believe that God will give you that favor in Jesus' name.
naamini ya kwamba Mungu atakupa kibali katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah. Unaweza kufanya,
I'll ask the pastors to come and the evangelists just come here.
unaweza kutenda
You'll take a step as we pray. We pray for you. We'll anoint you with the oil and pray over your life.
mambo
Taweka mafuta na taomba juu ya maisha yenu
makubwa zaidi ya
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Just a line here, one stand here, another one, another one there.
niombavyo. Unaweza kufanya,
Just hapo chini.
unaweza kutenda mambo
Just lay hands on them and pray over them as God leads you.
makubwa zaidi ya niomba. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza,
Start coming, start coming. Just come.
kufanya,
Dear Father, Lord, Father, in the mighty name of Jesus, as I lay my hands on my brother, Lord God Almighty, I make a declaration, my God, in the name of Jesus. As you enter into the year 2026, may God bless you. May your face shine over men. May people favor you. You shall be favored in this city. You shall be blessed in this city.
unaweza kufanya,
No weapon fashioned against you shall succeed. I declare right now that Lord Almighty, your anointing shall flow over your life, over your family, over your business, whatever you lay hands on to do, it shall succeed in the name of the Lord. I cancel every plan of the devil over your life. It shall succeed in the mighty name of Jesus. Receive that grace, receive that favor. You shall be favored in the name of the Lord. May God bless you. May God favor you. May this hand be a hand of favor to you in Jesus' holy name. Thank you, Father. Dear Father, in the mighty name of Jesus, thank you for my sister, Lord God Almighty. As I anoint her with oil, my God, I speak the favor of the Lord upon your life. I speak the grace of the Lord over your life. I speak the breakthrough over your life. In the mighty name of Jesus, that no weapon fashioned against you shall be able to succeed. I decree the favor of the Lord. You shall be favored in this city. You shall be favored in whatever you do. You shall be favored Baba, katika jina la Yesu Kristo, naleta Gladys mikononi mwako Baba. Ninapomwekea mikono Baba, natangaza kibali, naomba kibali kitoka juu mbinguni Baba, ya kwamba Bwana unamneemisha Bwana, unambariki Jehova.
Ni lipi likushindalo?
Mwaka huu anapoingia Bwana, akapate kibali mbele zako Bwana, akaweze kuinuka Bwana, akajenge Bwana, nyota yake ikang'ae, nyota yake ikang'ae, chochote ambacho anaenda kufanya Jehova kikafaulu kwa utukufu wa jina lako Jehova.
Ni lipi likushindalo? Ni lipi likushindalo? Ni lipi likushindalo? Ni lipi likushindalo?
Tunamuinua mbele zako Baba, adui hatamuona, shetani hatamuona, neema yako itakuwa juu yake Bwana. Mremisha na ukambariki Bwana, bariki mikono hii Jehova, chochote ambacho anaenda kufanya Bwana kikafanyikiwe kwa utukufu wa jina lako Bwana.
Haleluya. Ni lipi likushindalo? Ni lipi likushindalo, Yesu? Ni lipi likushindalo?
Asante kwa baraka hii kwa jina la Yesu Kristo. Asante ya mama Mazaya ela masatu ya la mama Zaya.
Ni lipi likushindalo? Ni lipi likushindalo?
My Father, my God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ni lipi likushindalo?
Rikata la mama zanta ya Baba, katika jina la Yesu Kristo naleta Bwana Bwana, unamneemisha, unambariki Bwana kwa utukufu wa jina lako Baba. Anapotoka hapa kuingia mwaka mpya Bwana, neema ya mwaka huu ikambariki Bwana, mwaka huu ukamtendee Bwana, mwaka huu ukampendelee Jehova, mwaka huu ukampendelee Bwana, akapate kibali Jehova, neema yako ikashuke juu yake Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana chochote ambacho anaenda kufanya kikafanikiwe kwa utukufu wa jina lako Baba. Navunja kila nira za shetani ya kwamba Bwana unamuinua, anabarikiwa katika jina la Yesu. Njia zinafunguka Bwana, njia zinafunguka Bwana, njia zinafunguka Bwana, njia zinafunguka Bwana, njia ambazo zilikuwa zimeziba Baba unazifungua, njia za baraka, njia